Nikujuze kwa yakini, 11 Oktoba, siku yetu duniani. Sauti zetu tunapaza kote kote ulimwenguni. Leo ni siku yetu, International Girls Child. Sasa napata picha, angalau nakumbuka. Naona zimenipita, moyoni nimeyaweka. Niweke walimu wenzangu, leo ni siku gani? Au ni siku ya machungu wasichana duniani?
Kwa mtoto wa kike inaweza kutusaidia kujiongoza, kuja kuwa mama bora baadaye na kuweza kujifundisha kuwa na lishe bora, kutengeneza lishe bora na kufanya mtu uwe na hedhi salama. Kwa kusema kweli, Girl Guide ilianzishwa na Baden Powell, na baada ya hapo aliamua kuweza kumwachia dada yake Agnes Powell. Na kusema kweli nimeweza kujifunza vitu vingi kwa siku ya leo. Nimeweza kujifunza kuwa mama bora mbeleni na kuweza kujifundisha kutengeneza lishe na kuweza kuwa na hedhi bora kwa nitakavyo kwenda kufikia. Asanteni kwa siku ya leo, nimejifunza vitu vingi.
Kwa majina naitwa Safina Juma Mtepa, natokea shule ya Mugabe Secondary Form 3. Siku ya leo, siku ya msichana duniani, kama mimi imenisaidia kuepuka changamoto mtoto wa kike anazokutana nazo, na pia inakutanisha matatizo yetu na tujue jinsi gani ya kuweza kuyatatua matatizo yetu kama wasichana, kwa sababu wasichana tunapitia matatizo mengi. Kwa hiyo matatizo yetu yaweze.
Kwa majina naitwa Shania Sado, mimi ni Rangers. Siku ya mtoto wa kike duniani kwangu mimi inanifanya nitambue thamani yangu katika jamii, maana siku kama ya leo mtoto wa kike anakuwa anaelezea changamoto zake ambazo zinamkumba kwenye jamii, na anakuwa anapaza sauti zake kwamba anahitaji msaada ili changamoto yake iweze kutatuliwa. Kwangu mimi siku kama ya leo ni siku muhimu sana kwenye maisha yangu, maana napaza sauti yangu kuomba jamii nisikilize mawazo yangu, maana katika jamii yetu wasichana kama sisi waga hatusikilizwi. Kwa hiyo siku ya leo napaza sauti yangu kwamba jamii isikie mawazo yetu.
Kwa majina naitwa Shubela Saidi. Mimi katika Girl Guide ni Rangers. Siku ya leo ya mtoto wa kike inanisaidia mimi kujua thamani yangu katika jamii na pia inanisaidia mimi kupaza sauti yangu na kutaka kuomba msaada katika jamii, na kingine inanisaidia ili niweze na mimi kuwasaidia wanajamii kuhusu mtoto wa kike na kuondoa imani potofu na matendo hatarishi kama ukeketaji kwa watoto.